Ulimwengu wetu umetekwa na teknolojia, unakuta kila kitu kinafanywa na mashine. Mtoto wa watu hajui kudeki. Tumetoka kwenye mopa, sasa hivi tumepata na mashine fulani hivi za kudeki. Sasa hivi watoto hawafui. Mashine hii hapa, mtoto anaandaa tu nguo, eh? Kazi ni rahisi, yani tumekuwa na kazi rahisi rahisi sana. Tukitoka hapa tukija jikoni ni kuwasha tu oven hii hapa, yaani mambo yamekuwa ni marahisi sana. Sasa tunapata picha, huyo binti sasa amepata kijana mwenye maisha ya kawaida. Jiko analoliweza ni kale kajiko kagesi kadogo hivi. Mnataka kuniambia huyo binti anaweza? Wazazi wazuri, huyo binti wa watu ataweza? Ameshazoea maisha marahisi, maisha malaini sana. Sasa kijana watu ndo ana jiko, alafu ameshazoea pizza. Mnazijua pizza? Alafu unamwambia akutengenezee mkate, mkate wa brown, mkate wa asili. Hivyo vitu kwake ni vigeni. Mwalimu wa kwanza wa mtoto ni mzazi. Mgeukie jirani yako, mgeukie jirani yako, mwambie hivi, unajua kama wewe ni mwalimu wa kwanza wa mwanao? Amejibuje? Wewe mzazi uliyekaa hapa, uliyefuatilia vipindi hivi, ni mwalimu wa kwanza kabisa wa mtoto wako. Hivyo basi, ungane pamoja na walimu katika suala zima la malezi, tuwalee watoto wetu katika njia inayompendeza Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Mithali 22 mstari wa 6, Mungu anasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Hivyo basi tuungane sote kwa pamoja katika suala zima la malezi ya watoto wetu. Mungu anapoandalia watoto wenye thamani ni ushirikiano baina ya wazazi, walimu, viongozi wa kanisa. Lakini hatuwezi kumwandalia Mungu watoto wenye thamani bila kuwa na maombi mengi. Maombi mengi. Ulimwengu umefika ukingoni jamani. Tunatakiwa kuwasogeza watoto hawa msalabani, kuwaombea sana na sisi wenyewe kujiombea ili Mungu azidi kuimarisha mahusiano yetu pamoja na yeye, pamoja na watoto wetu, pamoja na familia zetu. Unajua swala la malezi halijaanzia hapa duniani. Yesu aliwafanya watoto kuwa marafiki zake na aliwapenda kwa dhati kabisa. Yesu alitengeneza upendo mkubwa sana kwa watoto. Hivyo sasa, ikiwa sisi tumekubali kufuata mwenendo wa Yesu Kristo, tunatakiwa kutengeneza urafiki pamoja na hawa watoto wazuri aliotupatia. Hivyo basi, haijalishi mtoto wako ana changamoto gani, kitu cha kwanza mpe upendo. Mpe nini? Mpe nini? Mpe upendo. Hata kama anakosea, bado anastahili kupendwa, bado anastahili kuonywa. Nisomee aliyepata.
Inasema, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii.
Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii. Wazazi wazuri wameambiwa walimu, wameambiwa wazazi, wameambiwa walimu, wameambiwa wazazi. Neno la Mungu linasema nawe uwafundishe watoto wako, tena si kuwafundisha tu ili mradi umeshika lesoni. Hapana, wafundishe kwa bidii.
Na kuyanena uketipo katika nyumba yako.
Na kuyanena uketipo katika nyumba yako. Tuwashirikishe katika mipango ya familia. Leo hii tunaombea mipango ya familia. Mtoto hajui familia tuna mipango gani. Wangapi wao wanaomba na watoto wao wakashirikisha, jamani wanangu, tunataka kwenda na mipango 1, 2, 3. Wangapi wanafanya hivyo? Ubarikiwe mama. Sasa wewe ambaye hujafanya hivyo, hicho kitu ni kizuri sana. Unashangaa mtoto huwa anaombea mipango ya familia kuliko hata wewe. Wewe kuna muda unaweza ukaona mbele kuna milima, Lakini yule mtoto akaendelea kuombea ile mipango ya familia, akaisogeza kwa Mungu. Hivyo mnapokuwa na mipango ya familia, umekaa baba na mama, mnajenga mawili matatu, washirikisheni, wanaelewa hao. Inapokuja swala zima linalohusu watoto, mdumishe umoja na ushirikiano.